Reposer des joueurs, etc., etc.
Anasema mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Singida walikuja na block yao ilikuwa nzuri, walifanya block nzuri, walikuwa wanatuzuia kupita pembeni, na kipindi cha kwanza hatukutengeneza nafasi nyingi ya kufunga, na nafasi ndogo tulitengeneza hatukuwezi kuitumia vizuri, na kwa hiyo ni kutokana na uchovu ya wachezaji, kwa sababu tumetoka kwenye safari na mechi ngumu, tumerudi inapashwa kubalance timu, kupumzisha wachezaji wengine. Ndio maana mmeona kipindi cha pili mwishoni amefanya sabu, ameingisha wachezaji ambayo aliwapumzisha kwa sababu alikuwa anataka matokeo.
Mabadiliko ambayo uliyafanya katika kipindi cha pili, dakika za mwisho, takriban dakika 5 za mwisho hivi, unadhani ndio chachu ya kuweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0?
Et dit le changement que tu as fait à la fin du match, c'est ce qui tu trouves que c'est ce qui t'a permis de gagner le match et aller en finale.
C'était prévu dans le plan de préparation tactique de match. C'était prévu. Si on fait 1-0, on n'allait pas changer pour reposer les joueurs qui sont très fatigués. Mais si on reste 0-0, on ne voulait pas aller aux prolongations. Il fallait terminer. C'était un plan préparé et ça marchait, Dieu merci.
Anasema ukweli kwa sababu alisema kwenye meeting alisema tukiingia kipindi cha kwanza tukifunga na wale wachezaji ambao walikuwa na uchovu inatakiwa wapumzike, hawawezi kucheza, lakini tukiendelea bila bila mpaka mwishoni anapaswa kufanya sabu. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Alikuwa anaona mechi ilikuwa ngumu, ndio akafanya sabu yake ikalipa na tukapata goli moja.
Naam, huyo ni kocha Nasreddine Nabi, amezungumza dakika 90, lakini ni nafasi pia kwa waandishi wa habari ambao wako hapa kuweza kupata ufafanuzi ama kama wana swali lolote. Kama kuna mtu ana swali kwa kocha Nasreddine Nabi, tafadhali kwa upande wa waandishi. Naam.
Asante. Naitwa Nazareti Upete kutoka TBC. Ningependa kuuliza swali kwa mwalimu. Amekuwa na mwendelezo wa kubadilisha wachezaji mara kwa mara kwenye kikosi chake, na leo pia amekuja na mabadiliko haya. Pengine pia tulitarajia kuona akibadilisha kwenye eneo lile la mbele, na ndicho alichokifanya. Kile ambacho alikitaraji kwenye mchezo wa leo kimefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Il dit à chaque fois tu balances ton équipe et tu as toujours des bons résultats. Et aujourd'hui, compte tenu aussi des circonstances, des fatigues, tu as reposé encore d'autres joueurs. Et après, tu as fait le changement à l'attaque et puis tu as gagné le match. Quel est ton secret?
Oui, parce que la difficulté, c'est parce qu'on doit penser à la finale qui nous attend continentale. C'est pas évident avec tous les sacrifices des joueurs qui sont en train tous de faire jouer, par exemple, des joueurs qui ont joué 90 minutes le dernier match, les faire jouer encore 90 minutes ici, et alors qu'on a dans quelques jours. C'est cette balance-là qu'on essaye. Et voilà quoi, c'est surtout le sacrifice de tous les joueurs aussi qui a fait que, et l'aide de mon staff qui a fait qu'on réussit toujours dans ce qu'on entreprend.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Nasreddine Nabi.
Anasema ile ni kutokana na kujiandaa kwenye mechi ya fainali ya CAF, ndio maana anatakiwa kupumzisha wachezaji wengine na kuchezesha wachezaji ambao hawajapata na muda mwingi wa kucheza. Ndio maana ana balance timu yake, leo huyu anapumzika, kesho mwingine anacheza, kwa sababu tunajiandaa kuhusu nini fainali ya CAF.
Asante. Basi huo ni muda wa kocha Nasreddine Nabi pamoja.